Alizaliwa Agosti 23 mwaka 1978 kule Philadelphia nchini Marekani. Ni mtoto wa mwisho na wa kiume tena wa pekee kwa mzee Joe Bryant ambaye ni mcheza kikapu wa zamani wa NBA. Huyu ni Kobe Bean Bryant almaarufu kama Black Mamba. Inasomwa na Amini Likonde. Imeandaliwa na Omari Mdose. Hii ni Global TV. Akiwa na miaka 6 baba yake alistaafu kucheza kikapu. Wakahamishia makazi Italia wakitokea nchini Marekani. Kobe alianza kucheza kikapu akiwa na miaka 3 huku Los Angeles Lakers ikiwa ndiyo timu yake kipenzi tangu miaka hiyo. Babu yake akawa anamtumia video za mechi za NBA ili awe anajifunza kitu kutokana na kuwa mpenzi sana wa mchezo wa kikapu ambao alikuwa akiufuatilia kwa muda mrefu sana. Mbali na kucheza kikapu, pia Kobe alijifunza kucheza soka huku timu yake kipenzi ikiwa ni AC Milan ya Italia. Alicheza mpira wa kikapu kwa miaka 20 ndani ya NBA akiwa na LA Lakers kuanzia mwaka 1996 hadi kufikia mwaka 2016 alipostaafu rasmi. Akiwa anacheza kikapu, alifanikiwa kutwaa ubingwa wa NBA mara 5 na huku akipata tuzo kadhaa binafsi ikiwemo mchezaji bora, yani MVP katika NBA mara 1 na All-Star Game mara 4. Anatajwa kuwa mmoja kati ya wafungaji hodari katika historia ya NBA, huku akishika nafasi ya 4 kwa ufungaji, ambapo hivi karibuni rekodi yake ilivunjwa na LeBron James ambaye alikuwa anashikilia nafasi ya 3 katika utawala wa Kobe Bryant. Tangu Kobe Bryant alipoanza kucheza kikapu katika mwaka wa 3 alichaguliwa katika All-Star Game, kisha akaingia kwenye rekodi ya kuanza mara 18 mfululizo mpaka kustaafu kwake mwaka 2016. Na katika maisha yake ya kucheza kikapu, Kobe Bryant alifunga pointi 33,643 huku akipiga rebound 7,047 pamoja na assist 6,306. Na katika msimu wa mwaka 2005-2006 pamoja na ule wa 2006-2007 aliongoza kwa ufungaji ndani ya NBA. Na mwaka 2006 alifanikiwa kufunga pointi 81 dhidi ya Toronto Raptors na kushika nafasi ya pili kwa kufunga pointi nyingi ndani ya mechi moja nyuma ya Wilt Chamberlain ambaye alifunga pointi 100 mwaka 1962. Alipofikisha miaka 34 na siku 104, Bryant akiwa mchezaji kijana zaidi katika historia ya NBA ambaye alifikisha pointi 30,000. Kobe atakumbukwa na mengi katika historia ya mpira wa kikapu nchini Marekani, na si Marekani tu bali duniani kote kutokana na mambo makubwa alikuwa akiyafanya The Black Mamba. Gwiji huyu wa mpira wa kikapu nchini Marekani amefariki Januari 26 mwaka 2020 kwa ajali ya helikopta iliyotokea Calabasas, California nchini Marekani. Helikopta hiyo iliyokuwa na watu 9 ambao wote wamefariki dunia, akiwemo mtoto wake wa kike aliyekuwa na miaka 13, alikuwa anafahamika kwa jina la Gianna Bryant almaarufu kama Gigi. Muda mfupi baada ya taarifa za kifo chake kusambaa duniani kote, watu na vyombo mbalimbali vya habari duniani walitoa hisia zao juu ya kifo hicho na kutuma salamu za pole kwa familia yake na familia nzima ya mpira wa kikapu duniani. Black Mamba mwenye utajiri wa kipaji na ushawishi wa aina yake duniani kote aliaga dunia huku simanzi na vilio vikitawala. Rest in peace, the Black Mamba. Wazazi wake na Kobe Bryant, kwa maana ya baba yake Joe Bryant pamoja na mama yake Pamela Coase Bryant, walimpatia jina hilo mtoto wao baada ya kuliona katika listi ya misosi walipokwenda kwenye mgahawa mmoja huko nchini Japan. Kobe ni jina la msosi wa nyama ya ng'ombe maarufu nchini Japan, ambapo wazazi wake walipokwenda kula katika miaka hiyo, ikatokea wakalipenda sana jina hilo. Mwishowe wakampatia mtoto wao Kobe Bryant, ambaye kwa sasa hivi tunamuita marehemu. Imeandaliwa na Omari Mdose. Mimi naitwa Amin Likonde. Hii ni Global TV.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.